Fakaifa fi waktina alhadir, inakuwaje katika zama zetu tulizokuwa nazo hizi? Bal kaifa bishabatin fi umri zuhuri, bali inakuwaje kwa kijana ambaye ni mtoto wa kike tayari amefika sehemu ambayo ni tunda limeiva linatakiwa kuliwa. Tadkhulu ala zamiliha fil bait, anaingia kwa rafiki yake wa kiume wakiwa peke yao shekhe. Na we baba upo shekhe, anakwambia naenda kujisomea kwa rafiki yangu wa kiume, wajua kule klasi yetu yeye ndo wa kwanza, yuko sawa kiakili. Sasa naenda kwao kwenda kusoma, alafu wanaingia chumbani, wazazi wake yule kijana wako chumbani na yule binti yako sasa yuko na yule kijana chumbani, wao wawili tu, eti wanasoma, na baba huko umetulia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Au tadkhulu fil mustashfa bighairi mahrimiha, au mtoto wa kike anaingia katika hospitali kwa daktari wa kiume wala hana maharimu wake. Yaani mtoto wa kike ukimwangalia, mashallah, mzuri, hutoi kasoro shekhe, alafu ndio daktari wa kiume anakwambia wewe baba, hebu mzee tafadhali, naomba utupishe, kaa pale, nitakuita inshallah. Mzee anawekwa pembeni, binti yako anaingia na daktari. Daktari yenyewe ni kama hawa vijana tunawajua wadogo wadogo wa mtihani hawa, tuelewana vizuri. Anaingia kule anamuenua enua huku, akimshikashika huku. Baba wewe umekaa tu na mijidevu yako, hujui hata kuendelea nini. Au mke wako umemleta pia yuko humo ndani, mke mwenyewe bado yuko bomba, yuko kwenye mstari, afadhali basi hata kizeezee basi. Mwanamke bado shekhe, saa 6 wewe wamwacha na daktari, mwenda yuko na daktari shekhe, wako salama, hakuna tatizo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Angalieni wale wazungu wale, mtu anakwenda mke wake anakwenda kujifungua, mume anafanya nini? Anaambiwa aingie, ingia, mpe moyo mke wako ili aweze kujifungua salama. Leo mimi na wewe mke wetu akienda kujifungua inakuwaje? Daktari ni wa kiume, sio? Uko lakini mke wangu uko bana, kama unataka kazalisha mwenyewe bana, toka hapa, kaa kule. Mke wangu antimua shehe, una lengo gani na mke wangu wewe? Sitaki kumuona, maana hakuna kitu ambacho sikijui kwa mke wangu, anifukuzia nini? Waambiwa kaa pale, wewe umekaa na jitasbihi kubwa kama nyororo wa baskeli, subhanallah subhanallah, wenda huku ukirudi hivi mke ajifungue salama, hujui hata kinachoendelea nini. Fahadha amrun khatiru jidda, hili ni jambo la hatari zaidi. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuwe imara katika mambo ya ibada, tuwe imara katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuache mambo ya kuwa karibu na wanawake. Haya mambo ni mabaya kwetu sisi. Leo zinaa imekuwa rahisi kuliko ndoa. Mtoto wa kike leo anaziniwa kwa chipsi kuku tu, kwao hajakula na mwaka mzima pengine, na akila anakula chipsi kavu na maji. Mtoto wa kiume amemuona anapiga kuku wake na chipsi zake pale. Vipi kaka, salama? Hakuna tatizo bwana, karibu dada. Asante, ningekuja lakini naogopa, sikujui hunijui. Si ndio mwanzo wa kujuana. Karibu, hebu niletee kuku nusu huyu na chipsi. Mtoto wako anawekwa anakula chipsi kuku na kijisoda chake pale, maana watoto wa kike black currant ndio wanaitaka ile. Anakaa pale anapiga, akitoka pale anateuka, namba ya simu yachukuliwa, chipsi kuku itafanya kazi baadaye. Na hii yote imechangiwa kwa nini? Wazee wamekazia sana katika upande wa mahari. Leo unakwenda kuoa, utafikiri unakwenda kununua gari second hand. Ukienda ukioa, gharama yake inakuja karibu 300,000. 300,000 sijanunua gari. Nazungumza hivi shekhe, msikasirike shekhe. Masahaba ridwanullahi alaihim waliwaozesha mabinti zao kwa kanda mbili za viatu, slippers hizi shekhe. Wengine waliozesha binti zao kwa kupitia pete ya chuma ndio mahari. We waweza wewe? Ama ukija wanaanza kunihesabia ngamia watano, ngamia watano shilingi ngapi? Ukija rahisi rahisi kidogo 80,000 ngamia yule. Wakati wa kiangazi ndio ilikuwa rahisi mpaka 40,000 mpaka 20,000.
Lakini sasa hivi ngamia kapiki kwenye bei yake, wanaambia ngamia watano, ndawatoa wapi ngamia watano? Na mzee umekomaa kabisa, ngamia watano. Unajua nilipopata shida mimi, nimemsomesha kuanzia nursery, ameingia primary, secondary, university, alafu mimi nije nikupe kirahisi rahisi ngamia watano? Bila ngamia watano uchukui. Yule mtoto anakaa anafikiria, kama nimewekewa ngumu kiasi hichi, wacha nitumie akili yangu ya kijanja. Anamtafuta binti yako, wanakaa wanasukana, wanaongea, tufanyeje? Ah, jambo rahisi mbona. Lipi hilo? We nitie mimba tu. Ukishanitia mimba habari imeisha, baba atanifukuza nyumbani. Akishanifukuza si nitakuja kwenu. Watakaa hawakai? Watakaa. Ngamia tano zatoka hazitoki? Hazitoki.